Tunaweza tukawa tuna mipango mizuri, wakurugenzi wa idara, katibu mkuu wetu utumishi wameweka mipango mizuri katika utumishi wa umma, lakini kama culture yetu itakuwa ni ya business as usual, hakuna ambalo tunaweza tukaachieve, kwa sababu yatafika yatabaki ni makaratasi. Na wakubadili culture ni nyinyi, kwa sababu no matter how great the strategy is, kama human factor haitozingatiwa hauwezi kudeliver. Sasa wa kuweza kuzingatia hiyo human factor ni nyinyi mliokuwa humu ndani, kuanzia serikali za mitaa, taasisi za umma, serikali kuu, wote mlio humu ndani ndio wa kutusaidia kubadili culture katika utumishi wa umma. Hivi karibuni mmemsikia Mheshimiwa Rais akizungumzia tuondokane na watu kufanya kazi kwa bakora, kwa ukali, iwe ni culture yetu kujituma na kwenda the extra mile katika utumishi wetu. Sasa katika kujenga hiyo culture ndipo nyinyi HRs mliokuwa humu ndani mnatakiwa mlisimamie sana. Kwa hiyo sitoenda mbali sana Mheshimiwa Waziri, huu ni mkutano wako, lakini naomba leo mlibebe hili kuweza kwenda kulifanyia kazi na kuweza kuleta mabadiliko yaliyo chanya.
Meneja wa rasilimali watu kwenye taasisi yako, kazi yako ni kumanage rasilimali watumishi wenzetu waweze kutusaidia katika delivery ya yaliyomo kwenye kile kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kwenye kumonitor na kuevaluate, msisitizo wetu utakuwa ni kwenye hilo. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mengi mmejifunza, lakini take away kwenye maneno yangu ya kufunga kikao kazi hiki ni kuishi kauli mbiu, wote tunaifahamu, ndio maana tukaita kauli mbiu, lakini tafsiri nyepesi, wewe meneja, maana nyinyi ni mameneja, mameneja wa rasilimali watu, mnatumanage sisi watumishi ambao tuko chini yenu. Sasa unampimaje mtumishi? Lazima umpime mtumishi kulingana na pay scale yake na kile ambacho anakizalisha. Sasa upande wa serikali sana sana shughuli yetu kubwa ni kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo naomba mkayazingatie haya.
Kazi iendelee.
Ni muhimu kubadilika,